Habari za wakati huu?
Salama kwema.
Aisee, kwema, unaendeleaje na hali?
Nashukuru Mungu nipo vizuri, nishapoa.
Pole na majukumu. Leo bwana nimekukamata. Watazamaji walikuwa wanauliza vitu vingi sana Serebure TV, kumbe sioni wewe. Sasa nashukuru sana leo kuwa invited kwenye media yako, lakini tulishazoea sana kukuona wewe unahoji watu wengi wengine kuhusiana na masuala zima ya michezo. Sasa leo natamani kufahamu kutoka kwako kuhusiana na hili swala la Simba Sport Club kucheza mashindano ya shirikisho barani Afrika, na mpaka sasa hivi ipo kwenye hatua ya nusu fainali ambayo inategemea kucheza Jumapili ya tarehe 20. Sasa natamani kufahamu vigezo tu vitatu ambavyo vitamfanya Simba kupasi kwenye nusu fainali mpaka kuingia fainali na hata kuchukua kombe.
Of course ambacho umekizungumza ni kweli, kwa maana Simba amefuzu kuelekea hatua ya nusu fainali, ila kwenye hengo ya vigezo ambavyo Simba anahitaji afanye au vitu gani ambavyo Simba anahitaji afanye, kikubwa ni maandalizi mazuri, kwa maana kuanzia kwenye management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Na hapa imegawanyika, kila mmoja na ataandaa kulingana na kitengo chake au position yake, kwa maana benchi la ufundi wafanye vile vitu ambavyo vinahitajika kimchezo zaidi, kwa maana hizi recovery session, kuna tunasema sport psychology ambazo zinahitajika, kwa maana wachezaji wa Simba kuna wakati, kwa mfano hii game ambayo imepita, umeona kitu ambacho kinaweza kuwa kimetumika sana kuwafanya Simba wapindue meza ni kitu kinaitwa sport psychology, kwa maana wameenda kumezeshwa sumu kwamba kumbe tunaweza, mnaweza mkafanya kitu fulani, mnaweza mkafika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo benchi la ufundi, kwa maana kuanzia kwa kocha Fadlu, maandalizi wafanye mazuri, awaandae wachezaji wake kuendea ile mechi ya nusu fainali, waone kabisa kwamba inawezekana sisi kufika nini, kufika fainali. Haya, management na penyewe kupitia supporters nini, hamasa mbalimbali, kwa maana motisha iwepo kidogo, na pia kwenye wachezaji wao ni kukiamisha kile ambacho mwalimu amewafundisha na kukitekeleza wapi? Uwanjani, na sio nje tu kukitekeleza uwanjani. Mimi huwa napenda kuambia watu kuwa haijalishi una wachezaji wazuri, haijalishi una management nzuri, haijalishi una benchi la ufundi zuri, lakini kinachokupa matokeo ni wachezaji kupigania ile jezi, yani kujituma, kuvuja jasho. More than naweza nikasema yani zaidi ya 100% kile kinaweza kikawapa matokeo.
Okay, tutarajie sasa ni mchezo wa aina gani, kwa sababu Simba atakuwa Zanzibar na tayari ameshaondoka. Pengine utakuwa ni mchezo wa aina gani tukiachana na ile kwa Mkapa atoki mtu tayari hawachezi pale.
Ndio.
Wanaenda kuchezea kwenye visiwa huko visiwani Zanzibar.
Zanzibar, ndio.
Ya, tutarajie sasa ni mchezo wa aina gani kuhusiana kuanza na saikolojia ya kwao kwamba tutakuwepo kwenye nchi nyingine kwenye kisiwa cha Zanzibar, mazingira na nini, uzoefu wa nyumbani ule. Tutarajie labda ni mchezo wa aina gani?
Of course mchezo wenyewe utakuwa ni mchezo mgumu kwa maana mahitaji ya timu zote mbili. Kwa maana ukianzia kwa Simba Sport Club anahitaji hatua nusu ya fainali, na pia na mpinzani wake yule kutoka South Africa anahitaji hatua ya nini? Ya fainali. Kwa hiyo hicho ndo kitatengeneza ugumu wa nini? Ugumu wa mchezo. Lakini kwa maana mazingira, Simba Zanzibar amecheza michezo mingi tu, michuano ya Mapinduzi amecheza. Japo kuna aina wachezaji ambao kwa kweli kwa msimu huu hawajachezea katika uwanja ule, lakini ni mazingira yale yale ambao kwa sababu nyuzi joto za Zanzibar na Dar zinaendana. Kwa hiyo hali ya hewa haitakuwa changamoto kwa Simba Sport Club zaidi labda ya wale wapinzani wao, kwa maana wanatokea Afrika Kusini.
Nenda.
Afrika Kusini ni moja ya nchi ambazo kuna ubaridi, umeona, na sio tu kuna ubaridi, kuna baridi, umeona.
Baridi.
Kwa hiyo kwa situation kama hiyo kwamba labda ambao watapata sana challenge ni wale wageni wa Simba, kwa maana kuadapt mazingira, kuja kucheza kwenye sehemu yenye joto ambapo kule wamezoea kucheza kwenye nini, kwenye baridi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ila all in all Simba bado ana advantage, kwa maana tunasema home advantage, ana advantage ya mashabiki, lakini pia ana advantage ya kucheza nyumbani. Lakini hicho hakiwezi katoa nafasi moja kwa moja kwamba Simba anaenda kucheza, Simba anaenda kushinda ule mchezo. Zaidi kama nilivyotangulia kwamba Simba ana wachezaji wazuri kuanzia kwa goalkeeping. Musa Kamara ni mmoja magolikipa wazuri kabisa, best goalkeeper Tanzania na barani Afrika pia.
Umeona? Ukija kwenye ma fullback, Kapombe ni moja kati ya ma fullback ambao wana experience kubwa na haya mashindano. Kina Zimbwe Junior ambaye ameenda robo finali karibia sita kwenye haya mashindano. Nje na haya mashindano ameshiriki kwenye nini timu ya taifa. Umeona? Kwa hiyo ana wachezaji wazuri wenye experience kubwa, kina Ateba, kina Elie Mpanzu ambao tumewaona amekuwa na very performance ambayo inahitajika. Kwa hiyo Simba ana wachezaji wazuri, lakini hiyo haiondoi au haitoi garantia moja kwa moja kwamba Simba anaenda kushinda ile mechi. Tumeona hata wapinzani wao kumfunga Zamalek nyumbani sio mchezo. Kwa hiyo sio kwamba ni wapinzani ambao sio kwamba ni wapinzani ambao ni wadogo kiasi hiko, hapana.
Umeshangaza wengi kweli kweli
Yaani ukubwa wa wale wapinzani uanzie watu waanze kuona kumfunga wapi nyumbani Zamalek.
nyumbani.
Yaani hapo ndo ukubwa wao uanze kuonekana. Kwa hiyo Simba kama wakienda na overconfidence zaidi kwamba ni mpinzani ambaye ana kiwango yani mwenye daraja la chini tofauti na Simba, wanaweza kapoteza ile game, lakini nafasi kubwa naipa Simba Sport Club.
Kwa hiyo kwenye ushindi hapo tumalizie sasa, kati ya Simba na mpinzani wake wa South Africa, kwenye 100% Simba unampa asilimia ngapi?
Of course mpira kwa sababu una matokeo matatu, na kwenye mpira huo kuna kitu kimoja tuna vitu viwili tunasema kuna possibility and reality. Kwenye possibility naweza nikatoa 85% ya Simba kushinda ile game, lakini kwenye reality naweza nikampa 55%, kwa maana zile 45 wale nitawapa 30%, alafu hizi nyingine mimi nitaziacha zitakuja kujulikana pale uwanjani.
Okay, huyu ni Baraka Serebure, nilikuwa naye hapa kwenye uchambuzi ndani ya Serebure TV. Jina langu ni Deus Thomas, hadi wakati mwingine. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na kucomment baadhi ya maudhui ambayo tuna.